Tumepokea taarifa ya furaha kwa Konde Music Worldwide muda huu, ambayo Konde FC wote nadhani inaweza ikawa ni sehemu ya furaha sana kwa upande wao kusikia taarifa kama hii. Of course imekuwa ikizungumzwa muda mrefu, lakini nadhani saizi imekuwa katika utekelezaji zaidi na wengi watathibitisha baada ya kitu hiki ambacho management nzima ya Konde Music Worldwide inafahamu kwa sasa na uwezo mzima ulioonekana kwa mtu husika ambaye ametajwa, lakini pia nafasi yake kwa maisha ya mtu ambaye amemtangaza rasmi na umuhimu wake pia. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa mara kwa mara ni kumuona Kajala Frida Masanja ndani ya Konde Music Worldwide kama sehemu ya familia hiyo. Lakini bwana wake ama mpenzi wake, mchumba wake, mume wake mtarajiwa Harmonize hakutaka awe sehemu tu ya familia, lakini pia awe sehemu ya kazi pale Konde Music Worldwide. Hivi unaweza kaamini kwamba pesa yoyote itakayokuwa inaingia ndani ya Konde Music Worldwide, atakayekuwa anahusika kwenye kusign deals na kuallocate matumizi yake atakuwa ni Kajala? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, karibu tuendelee kufunua na kuendelea kuziweka wazi taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia duniani kote. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kutana notification juu ya kujua hili ambalo ni kubwa kwa Konde Music Worldwide. Unaambiwa mambo yameiva huko Konde Gang, mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa matamu kisawasawa, huku haters ambao Harmonize anawaita ni watu wanaochukia, ni kwamba wanaomchukia Kajala, wanaomchukia Harmonize, wanaochukia penzi lao wakiwa katika wakati mgumu sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimewashtua watu wengi ni ujumbe ambao ameifanya Harmonize kwa kiwango kikubwa zaidi. Ni kwamba kwanza amesema, inshallah my woman will be my manager one day. Forget about loving her. I really trust her. I'm in the game. In the game of God, in the name of God, we are going to make some serious money and help a lot of people on the streets because ana moyo wa kujali zaidi. Yes, ana moyo wa, tunasema tunaweza kwa sababu watu wengi zaidi, kwa sababu ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana. The only one anawezana na hiki kichwa mimoshi, akimaanisha smoker, kwa sababu anamtanguliza Mungu. Love your wife, akimaanisha kwamba sahau kuhusu kumpenda yeye. Anasema inshallah, siku moja mke wake ama mpenzi wake atamfanya kuwa meneja wake, atamfanya kuwa meneja wake siku moja. Anasema sahau kuhusu kumpenda, lakini pia anamwamini sana. Anasema forget about loving her, I really trust her. Anasema in the name of God, kwa jina la Mungu, tunaenda kutengeneza pesa nyingi zaidi na kusaidia watu wengi zaidi huko mtaani, kwa sababu ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana, na kitu ambacho ni mtu pekee ambaye anaweza kuwezana na hiki kichwa mimoshi, akimaanisha kichwa chake. Lakini hakuishia hapo, akaja na ujumbe mwingine anasema I am not going to do music business again from June. Yes, my woman and my manager Mjerumani is a better team with my boss Jembe ni Jembe and Chopa TZ. I only wanna record and perform. My baby will sign the cash sheet. Akimaanisha kwamba sitofanya biashara ya muziki tena kuanzia mwezi Juni. Ndio, mke wangu ama mwanamke wangu pamoja na meneja wangu ambaye ni Mjerumani ni timu, ni watu pekee, ni timu bora zaidi wakiongozwa na mabosi zangu, Jembe ni Jembe pamoja na Chopa. Mimi nitakachokuwa nakifanya ni kurecord na kuperform na kuvuta. Yes, na akasema na mpenzi wangu ama mwanamke wangu atasaini makaratasi yote ya biashara yanayohusiana na mpunga kuingia kwa Harmonize. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwathibitishia sasa Konde Village pale na Konde Gang kwa ujumla kwamba tayari Kajala ndiye atakayekuwa Ana clear deal zote za Harmonize za kwenda kuperform. Yeye ndo atajua leo anatakiwa perform wapi, ni pesa kiasi gani, na akisaidiana ama akisaidiwa na meneja wake Harmonize wa moja kwa moja Mjerumani, ambaye pia ni mwanamke, tunafahamu ni mwanamke shupavu, mwanamke imara kabisa, ambaye amekuwa akifuatilia madili mengi sana ya Harmonize, akisimamia madili kibao ya Harmonize ya ndani na nje ya nchi. Sasa ni muda mrefu alikuwa akizungumza kwamba atamfanya Kajala kuwa meneja wake, atamwajiri Kajala kama sehemu ya familia pale Konde Music Worldwide, na naye ndo anaenda kuitimiza safari hii kwamba Kajala atapewa pia, mbali na kuwa mke tu, lakini atapewa sehemu ya kuwa katika board ya managers wa Harmonize, basi yeye atakuwepo akisaidizana pamoja na Mjerumani, lakini pia wakiwa nyuma ya mabosi wawili ambao yeye anawaita ni bosses, ambao hawa si mameneja peke yake bali ni watu kama mashareholder kabisa wa Konde Music Worldwide, akimaanisha Jembe ni Jembe, lakini pia au ni Dr. Bass, lakini pia akimleta pia na bwana Chopa TZ, mshikaji wake wa muda mrefu, ameanza hustling kitambo tangu akiwa redioni mpaka akaanza kumove pamoja na Harmonize, mpaka sasa bado wako pamoja. So wale waliokuwa nasubiri sasa ile clear statement kwamba Kajala anaenda Konde Music Worldwide kama nani? Je, ni kama mke peke yake? Hapana, si mke tu, bali ni manager wa pili wa Harmonize baada ya Mjerumani ambaye ameshatutambulisha, tunamfahamu muda mrefu na tuliyajua ndiye ambaye amekuwa akiclear deals nyingi sana za Harmonize zinazohusiana na music. So ni moja kati ya jambo jema sana la busara, lakini pia kubwa kupita kawaida ambalo limemfanya Harmonize leo hii aweze kuannounce na kutujulisha wazi kwamba moja kati ya watu ambao tunatakiwa kuwatarajia katika sehemu ya uzalishaji, lakini katika sehemu ya kuifanya Konde Music Worldwide ifike mbali zaidi, basi ni Mjerumani ambaye yeye anajua na anafahamu fika kwamba atakuwa sehemu ya watu watakaomfunza mambo mengi Kajala kwenye management, lakini pia watakaomweleza vitu vingi vilivyopo kwenye game. Bado pia amesisitiza kitu kingine kwamba tutaenda kutengeneza pesa nyingi zaidi yeye pamoja na Kajala na kwenda kusaidia watu wengi zaidi mtaani, kwa sababu Kajala amekuwa na moyo huo tangu muda mrefu. Amekuwa na foundation ambazo amekuwa amesaidia watu mbalimbali, watu tofauti tofauti kufikia malengo yao ama pia kuwa sehemu ya faraja yao. So amesema uwepo wake kwake ni ishara tosha kwamba wanaenda kufanya kitu kikubwa chenye mafanikio ambacho kitaletea faraja na baraka zaidi kwa upande wao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini utakuwa umejifunza jambo hapa. Unamfanya mkeo kuwa manager wako. Hiki naweza nikavuta kwa upande wa Skywalker Frederick Bundala, Dr. Frederick Bundala ambaye yeye hata kipindi anaanza nyuma alikuwa anakaa nyuma ya kamera ni mpenzi wake ama mke wake Baby Sky, lakini pia mbele ya kamera alikuwa anakaa yeye mwenyewe, Frederick Bundala. Wakifanya baadhi ya podcast za conversation utamsikia Baby Sky na utamsikia Frederick Bundala wakipiga kwa pamoja. Ilikuwa ni the huge moment, bonge moja la kitu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni chemistry nzuri sana. Sasa hizi tunaenda kumuona Harmonize pia akiwa na woman wake, akiwa na mwanamke wake kama manager wake. Kila la heri kwao na Mungu awajalie neema. Hii ni Hatua TV. Usahau kusubscribe, turn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, pia kuacha ujumbe wako. Hatua TV with you everywhere.